Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kwa ajili ya kuwapa washindi wa Perfect 12 ambao walishinda katika draw iliyofanyika tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu 2018. Washindi wa Perfect 12 kipindi hichi wamekuwa ni wengi kidogo, tofauti na zamani ambapo tulikuwa tunashuhudia washindi wanakuwa wawili ama mmoja, lakini draw ya tarehe 14 imetoa washindi wa Perfect 12 watano. Mbele yetu kwa sasa hivi tunao washindi watatu, wawili tayari walishakuja jana ofisini, ambao mmoja alikuwa anatoka mkoa wa Zanzibar na mwingine alikuwa anatoka mkoa wa Tanga, ambao tayari wao leo walikuwa na udhuru, kwa hiyo wameshindwa kufika leo, lakini tayari jana walifika na tulishawakabidhi pesa zao. Wamejishindia ama wamegawana shilingi 161,477,950. Sasa kwa kusema hivyo, pia kuna wale washindi wengine ambao waga wanabashiri michezo 9, michezo 10 na michezo 11 kwa usahihi kupitia Perfect 12. Sasa kwa washindi ambao walibashiri michezo 11 kwa usahihi katika siku ya draw ambayo ilikuwa tarehe 14, walikuwa ni washindi 185, na kwenye hao watu 185 waliweza kugawana kiasi cha shilingi 3,035,000. Kwa washindi ambao walibashiri michezo 10 kwa usahihi, wenyewe walikuwa ni 1272, ambao hao pia kwa ujumla waliweza kugawana shilingi 2,600,000. Lakini pia kuna wale ambao walipata nafasi ya kubashiri michezo 9 kwa usahihi ambao wao walikuwa 2027. Kwa ujumla wao pia waliweza kugawana shilingi 2,027,000. Tunaendelea kusema nini? Kwamba M-bet kupitia Perfect 12 inaendelea kutoa washindi kila siku. Hawa ni mamilionea wengine ambao tunawaingiza katika hesabu za Perfect 12 mwaka huu. Na mara kwanza tulikuwa na milionea 11, lakini kwa hawa watano walioongezeka ina maana tuna mamilionea 16 kwa mwaka huu peke yake. Ni zaidi ya bilioni 2 ambazo zimetoka sasa hivi kupitia Perfect 12. Na kwa kupitia tu Perfect 12 tunasema kwamba ni sehemu pekee kupitia sports betting ambapo tunapata washindi wa ukweli. Ni jackpot ambayo inatoka, nyie wenyewe mnakuwa ni mashuhuda. Haipiti mwezi mmoja, lazima tutaonana tena tuweze kuwapa watu hela.
Mimi naitwa Musa Zuberi, ni mshindi wa Perfect 12. Ningependa kuambia watu au kuwashauri wanaobeti, yani wapenzi wa kubeti, Perfect M-bet ndo nyumba mabingwa. Sababu mimi nimeamini mpaka sasa hivi niko hapa kwa ajili ya kupokea hela yangu, ndo nimeamini kwamba M-bet kweli ni nyumba mabingwa. Pesa hii, cha kwanza kabisa mimi kabla ya kubeti nilikuwa naomba ni beti nishinde, sababu mamangu anaumwa apata hata hela matibabu.
Pole sana. Ongea kwenye mic.
Sasa kweli nimebeti Jumapili, ilikuwa Jumapili, nikaandaa mkeka wangu sababu mimi na simu ya smart. Waga naangalia na application zangu za kukagua timu, historia ya timu iko vipi. Baada ya hapo naziandika pembeni kwanza, nakagua zote, nafuatilia moja hadi nyingine, alafu baadaye ndo naenda kuweka mkeka wangu. Kweli nilipoweka mkeka wangu nikakagua kesho yake ambayo ni Jumatatu, nikaona nimeshinda timu 11, mechi moja ilikuwa haijachezwa, ila baadaye ilicheza na matokeo yakawekwa, nikawa nimeshinda mechi zote 12. Ndo nikawa mshindi kati ya watu watano walioshinda perfect. M-bet sio kwamba najua watu wengine wanajiuliza kweli huu mshindi ni wa kweli. Ushindi huu ni kweli kabisa. Wala hamna mtu anayeweza kufanya joking kama hii eti aje atengeneze watu atangaze kuwa ni mshindi. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Nilipiga simu sana kwenye customer care kuuliza, lakini haikupokelewa, ila baadaye Bwana Allen ndo alinipigia simu akaniambia wewe ni mshindi wa Perfect, nikamwambia najua. Baadaye ndo akanipa maelezo kwamba tunawatafuta hapa, baadaye tujue tunafanya vipi. Ila nilimsumbua sana sababu nilikuwa siamini kwanza kama itatokea kitu kama hichi. Na sitaacha kubeti sababu najisikia furaha sana sababu imenipigisha hatua fulani hivi kwenye maisha yangu.
Ongea kwa nguvu.
Kwa majina naitwa Lucas Zunzu.
Nimetokea Kibamba. Kitu cha kwanza mimi nashukuru Mungu sana. Nimeshinda. Lakini kwa ufupi nawashauri tu Watanzania wacheze M-bet.
Msemo ulianza kucheza lini?
Nilianza mwezi wa 5 tu. Mimi mkeka wangu hata 10 haijafika. Nadhani kwenye mitatu, minne au mitano. Kwa hiyo nashukuru sana M-bet. Nilipigiwa simu nikiwa katika mihangaiko yangu na bwana Allen hapa. Akaniuliza mambo ya M-bet. Nikamwambia kwamba, akaniuliza kwamba Juma tarehe 14 ulibeti? Nikamwambia ndio nilibeti. Sasa umeshinda. Sasa baada ya kuniambia hivyo, akasema basi subiri ngoja niangalie vizuri namba yako alafu nitakupigia. Kweli akakata simu. Sasa nikawa nasubiri sana nipigie. Simu muda ukapita. Nikaona kwamba nimtumie message. Nikamtumia message namuuliza vipi sasa wewe umenipigia simu unasema nimeshinda alafu tena umenyamaza tu. Sasa nikaona ile message nimeituma sawa, lakini nikaona kama anachelewa. Nikampigia simu. Akapokea. Alipopokea nikamuuliza sasa wewe umesema nimeshinda, mbona umenyamaza tena kimya? Akasema nimetoka kidogo, niko nani nakula chakula huku, nikirudi ofisini nitakupigia. Kweli nikawa mvumilivu. Nikatulia. Aliporudi ofisini mida fulani ndo akanipigia simu. Akaniambia kweli nimeshinda.
Mimi kwa jina naitwa Mesha Kingole. Pindi naanza kubeti sikuamini kama kweli wao wanashinda. Ila tu nilikuwa nacheza tu kusema ngoja na mimi niwe, maana nilipoona wenzangu wengi wanatoka. Nilikuwa siamini na mimi nikajaribu nikaona bahati yangu imenitokea. Na kwa timu nazozifuatilia sana kuna ligi ya Uingereza, Hispania na Italy. Na hapa hizi fedha nilizozipata nitaanzia biashara.